Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi isipokuwa kwanza kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliyetuwafikia na kutujaalia na kutuwezesha na kutupa mapenzi ya dini yake, tukaweza kukutana hapa katika msikiti wetu huu Masjidu Abi Bakr, ili tuweze kukumbushana katika yale ambayo mtume alikuja kutufundisha. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hilo, kama ambavyo hatuna budi pia kushukuru usimamizi mzima wa Masjid Abi Bakar kiongozwa na ndugu yetu imamu wetu Ustadh Fazan kwa kutupatia nafasi hii ya kuweza kuja kukutana na nyinyi na kuelezana katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia. Ndugu zangu Waislamu, wenyewe wanamsemo wanasema jambo lolote ambalo ni kubwa litakuja kutokea mbele, hubidi jambo hilo liekewe alama, liekewe ishara za kulijua, ili litakapokuja kutokea ujue kwamba zile ishara na zile alama nilizokuwa nikielezwa jambo lenyewe ndio hili hapa. Na ukiangalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika mtu kama Masihu Dajjal, kwa kuwa Masihu Dajjal ni jambo kubwa, jambo ambalo mpaka katika swala zetu twamuomba Mwenyezi Mungu atulinde na fitna ya nani huyo? Masihu Dajjal. Kwa kuwa jambo hili ni kubwa, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuliacha kwamba lije litufikie na hatujui lolote kumhusu huyo Masihu Dajjal, bali Mtume akatuelezea alama zake, akatuelezea kila kitu, ili atakapotokeza tujue huyu ni mrongo, huyu ndio yule tuliambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa Masihu Dajjal. Na mfano ni huo katika mambo kadha wa kadha makubwa makubwa ambao yatakuja kutokea mbele, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitupatia zile ishara zake ili akifika tuweze kuyajua. Mtume ametuelezea kwamba zama za mwisho zikifika, atakuja mtu ambaye atakuja kueneza uadilifu katika hii ardhi, na wakati huo ardhi hii itakuwa imejaa dhulma na ujeuri. Bwana mwenyewe ni Al-Mahdi Al-Muntadhar, anayengojewa. Mtume hakutuacha tu kutokeze watu waje waseme mimi ndio huyo Al-Mahdi. La, Mtume ametupa alama zake, ametupa ishara zake kwamba Mahdi atatoka ukoo huu, Mahdi jina lake litakuwa ni kadhaa na kadhaa, ili atakapotokeza Sayyiduna Al-Mahdi tuwe twajua kwamba huyu ndiye yule tulioambiwa na nani?
Na Bwana Mtume na akatupatia alama zake. Kwa ajili hiyo, hata hili jambo zima la kiyama, hili jambo la kiyama hili, mwenye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuelezea alama zake nyingi, ili hili jambo likiwa la karibia, Muislamu awe yuwajua kwamba kiyama chafanya nini, cha karibia. Kwa hiyo katika yale maandalizi yake ya hicho kiyama azidi kuyaongeza, kwa sababu ashapewa alama. Ukiona jambo hili jua kiyama cha karibia, ukiona jambo hili jua cha karibia. Mtume hakutuacha hivi hivi bila kutuwekea alama za kuyajua mambo ambayo mbeleni yatatokea. Sasa hichi kiyama Mwenyezi Mungu ametuwekea alama kwa sababu tu Muislamu asiweze kupata sababu ya kusema kilifika nikiwa mimi sijui kwamba chafika, kilitokea nikiwa mimi sijui kwamba chatokea. Muislamu awe yuko tayari nacho, awe kila anapozijua zile alama zake yuazidi kujua kwamba kiyama cha karibia, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliweza kutujulisha. Sasa hizi alama za kukijua kiyama, wanazuoni wameyasoma mafundisho ya Mtume wakagawanya kwamba alama zake zagawanyika katika sehemu ngapi? Sehemu tatu. Kuna alama ambazo zaitwa amaratun dhaharat wanqaradat. Kuna alama ambazo zishatokea na zilishamalizika. Kwa kutokea alama hizo huko nyuma tayari ilikuwa zishaashiria kwamba kiyama tayari. Kisha kuna alama za pili ambazo ameziita amaratun mutawassita dhaharat wa lam tanqadi, alama hizi za katikati ambazo zatokea lakini bado hazijesha, bado hazijamalizika. Za kwanza zimetokea zishamalizika, za pili bado zaendelea kutokea hazijamalizika. Kisha wakaeka za tatu, wakasema hizi ni alama ambazo zitatokea kule kule mbeleni. Sisi katika hizi makundi matatu tutaligusia kundi la kwanza, kisha tutasimama katika kundi la pili, kwa sababu hilo la pili ndilo sulbul maudhu yetu ambayo tumekuja nayo leo mbele zenu. Alama ambazo zilipita na zikamalizika, ambazo kwa kupitia alama hizo tayari ilikuwa ishaashiria kwamba kiyama jamaa tayari, ni kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili kwamba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amekwenda kukutana na Mola wake, hatunaye tena ulimwenguni. Hiyo ilikuwa ndio alama ya kwanza ambayo ishatokea na ishamalizika, alama inayojulisha kwamba kiyama tayari. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaondoka, basi jua mambo tayari yashaanza kuelekea mwisho. Haya ninayoyazungumza utayapata katika ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka kwa Sayyidatuna Aisha ummi almu'minin, ambayo ni hadithi iliyo sahihi. Sayyidatuna Aisha anasema Mtume alipokuwa mgonjwa alifungua siku moja mlango wa pale nyumbani alipokuwa akiuguzwa, ambao mlango huo ilikuwa yuona msikitini moja kwa moja. Na Mtume katika maradhi yake aliuguzwa katika nyumba ya Sayyidatina Aisha radhiallahu anha. Wake wote wa Mtume walikubaliana kwamba Mtume abakie pale, auguziwe pale, na akafia katika mwilini mwa mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha. Sasa Mtume alipofungua mlango, akafungua ile pazia, akaona watu msikitini nyuma ya Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu namna wanavyoswali. Hadithi yasema akawaona watu nyuma ya mtu wanaswali, na mtu aliyokuwa akiswalisha watu baada ya Mtume alikuwa ni nani? Ni Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowatizama watu Lile jambo la kwamba wako msikitini nyuma ya imamu wanaswali lilimfurahisha, na Mtume alikuwa kila mara kwa mara akipatwa na ile homa iliyokuwa imemshika, akifungua macho huambia watu, jamaa swala, as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum, akihimiza swala, jamaa swala, swala isiachwe swala. Sasa Mtume lile jambo lilipomfurahisha, baadaye akapokewa akisema maneno haya, akasema ya ayuhan nas, enyi watu, ayyuma ahadin minan nas au minal mu'minin, moja kati ya mbili hizo, yoyote katika nyinyi, usiba bimusiba, atakayepatwa na msiba, yoyote atakayeondokewa na mtu wake, faliyataazza bimusibatihi bi anil musibati allati tusibuh, na ajipe pole kwa huo msiba ulompata, ajipe pole kwa msiba utakaompata kwa kupitia mimi. Yani kifo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni msiba mkubwa ambao wewe hata ukifiliwa na mtu wako ukahuzunika, wafaa bado uendelee kujipa pole kwa kule kuondokewa na nani? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwe wajiambia, nimeondokewa na mbora wa viumbe, nimeondokewa na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama. Basi kama mtume aliondoka, huyu wangu nani huyu mpaka asifanye nini? Mpaka asiondoke. Uwe ule msiba wako wa upunguza yale makali kwa kujikumbusha msiba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akaendelea kusema, fa inna ahadan min ummati lan yusaba bimusibatin ba'di ashadda alayhi min musibati, hakuna yoyote katika ummati wangu atakayepatwa na msiba utakaokuwa mkali umuumize kama jinsi ambavyo atapatwa na msiba wa kuondokewa na mimi mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna msiba mkali kama kuondokewa na Bwana Mtume. Wanazuoni wameyachukua maneno haya wakasema yanatufundisha ya kwamba kuondokewa na Bwana Mtume ilikuwa ni ishara ya kwanza kwamba kiyama jamaa tayari chaja. Hii ni ile sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambapo ni zile alama za kati na kati ambazo bado zatokeza na hazijamalizika. Na hapa ndipo tulipoweka kichwa cha maudhui yetu ya leo, tukayaita baadhi ya alama za kiyama ambazo twaishi nazo. Ni mambo gani ambayo twayaona humu mjini, kumbe mambo hayo ni alama za kiyama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza. Kwa hiyo unapoyaona usichukulie kwamba labda dunia imeendelea, usichukulie kwamba labda ulimwengu umefunguka. Chukulia kwamba hapa mimi najulishwa kiyama tayari, ni mimi nikimbie nikamwabudu Mwenyezi Mungu, nitubu dhambi nilizo nazo. Ukiyaona usifurahike ukasema tuko kwenye ulimwengu wa utandawazi, tuko kwenye ulimwengu sijui wa kitu gani. We ukiyaona uwe wakimbilia moja kwa moja katika mlango wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mambo hayo Mtume alishayataja kwamba kiyama tayari. Katika hayo, jambo la kwanza tulilolichagua ni jambo linaloitwa tadai a'dai lislam ala ummati lislam, kukusanyikana na kuitana maadui wa Uislamu ili kuja kuupiga vita Uislamu. Wewe unapoketi ukaitizama hali ilivyo ulimwenguni, ukaona jinsi gani Waislamu walivyobanwa kila mahali, jinsi gani Waislamu wanavyokandamizwa kila mahali, jinsi gani Waislamu wanavyonyanyaswa kila mahali, jambo hilo usichukulie kwamba labda limetokea tu by the way. Hapana, bali jambo hilo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashaligusia kwamba jambo hilo litakuja kutokea, na litakapokuwa latokea mujue kwamba la ashiria kwamba kiyama sasa tayari. Maadui wa Uislamu Walikuwa wakiuogopa Uislamu. Maadui wa Uislamu walikuwa wakisikia sauti ya jeshi la Kiislamu, wote wanatafuta mahali pa kwenda kuingia na mahali pa kwenda kukimbia. Nenda ukasome katika historia ya Uislamu visa vya masahaba wa Mtume kina Ala ibn al-Hadrami waliotembea juu ya maji kwa sababu ya namna imani zao zilivyokuwa, na maadui wa Uislamu namna wakisikia jina Waislamu jeshi laja, namna ambavyo walikuwa wakitafuta sehemu za kujificha kwa sababu ya jinsi ambavyo walikuwa wakiogopa. Kumegeukaje kukafikia mahali wakisikia hao ni Waislamu ndio mwanzo wakuta basi ndio tutawakanyaga kanyaga, hata kuna lolote hapa. Wakisikia hao ni Waislamu ndio hao basi ndio wanyonge moja kwa moja. Haya mambo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ameyataja katika hadithi. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amepokewa akisema, yushikul umamu an tadaa alaikum kama tadaa al-akalatu ila qis'atiha, yakurubia hizi umma zingine, yani maadui wa Uislamu, yakaribia waitane dhidi ya Waislamu, waitane kuwakusanyikia Waislamu, kuwanyanyasa na kuwamaliza, waitane kwa ajili ya kuwadhuru Waislamu. Limekurubia jambo hilo kwamba litatokea kama vile watu wanavyoitana kuiketia sahani ya chakula wale, kama tadaa al-akalatu ila qis'atiha, watu ambao waweza kuweka sahani ya chakula wakaitana njoo njoo wakaketi. Ndivyo ambavyo Mtume amefanya tashbihi ya kwamba wale maadui wa Uislamu ni wale walaji kile chakula, kisha Waislamu ni kile chakula kinacholiwa. Sasa huyu yuauma kwa huku, huyu yuateka kwa huku, huyu yuateka kwa huku, Waislamu waliwa kwa kila upande. Neno zito hili Mtume alipolisema, mmoja katika walioko mbele zake akamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, wa min qillatin nahnu yawma idhin, jambo hilo wakati latendeka kila mmoja yatupapura kwa upande wake, ni kwa sababu sisi Waislamu wakati huo tunkuwa kidogo, maadui ndo wengi, mpaka wawe wanatufanyia hivyo ama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu ule muulizaji akamwambia, bal antum yawma idhin kathir, hiyo siku nyinyi Waislamu si kidogo, muko wengi kweli kweli. Walakinnakum ghuthaun ka ghuthai sail, lakini mpaka mambo kufikia hapo na huo wingi wenu wote ni kama zile takataka ambazo huwa zikipelekwa na maji yale ya mafuriko. Yale maji ya mafuriko yakija, wakati yanapita, utaona yakibeba, yakisomba uchafu yakipeleka. Ndio nyinyi kama zile takataka, hamuna uzito wowote, mwasombwa tu namna hii. Mtume akaendelea kusema, wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikumul mahabata minkum, Mwenyezi Mungu atatoa katika vifua vya adui wenu kuwaogopa nyinyi. Adui itakuwa haogopi tena, si kama tena zamani. Mungu atakuwa ametoa ule uoga ambao adui alikuwa nao akiogopa, itakuwa Mungu ameuvua uoga ule, hana tena uoga na nyinyi. Wala yakdhifanna Allahu fi qulubikumul wahn, baada ya adui kutolewa uoga wa kutuogopa, Mwenyezi Mungu atatupa katika nyoyo zenu unyonge. Waislamu mtakuwa wanyonge. Masahaba hili neno la alwahan wakataka lifafanuliwe, wakamuuliza Mtume, wamal wahnu ya Rasulallah, hiyo alwahnu umekusudia wahni ipi? Mtume akawaambia, hubbu dunya wa karahiyatul maut, mutakuwa mwaipenda sana dunia Waislamu, mwaipenda ajabu, mwachukia kufa. Yani Muislamu akisikia jambo la kufa, sasa itakuwaje, mke wangu, mwanangu, sijui nyumba yangu. Mtu muoga kweli kweli, yaipenda hii dunia kana kwamba atabakia hapa milele. Yule bwana mmoja Muislamu alikutana na asiyekuwa Muislamu huko Palestina. Ile Muislamu ikawa yamwambia yule asiokuwa Muislamu kwa ukali, amwambia Masjidul Aqsa ni yetu, haki yetu, tutawatoa nyinyi, mumekuja kuvamia. Maneno ya ukali yazungumza kwa hasira. Yule asiyekuwa Muislamu ikawa yamwambia, kwani aliosema wetu ni nani? Si wetu. Hata sisi pia tunajua si wetu, wenu, tumekaa kimabavu. Lakini nina swali naomba nikuulize. Ehe, uliza. Akamwambia, mnaposema wenu nyinyi, pale mnaposema yetu ni nyinyi. Ikiwa mnaosema ni yetu ni nyinyi, ambao salatul fajri ya washinda kwenda kuiswali msikitini, watu watatu watu wawili ndio wanaoswali msikitini. Nyinyi yenu maneno tu, nyinyi tabaki kupiga kelele tu, lakini wenyewe hii Baitul Maqdis ni wale Waislamu watakaokuja ambao ukiamka kona msikitini alfajiri, msikiti umejaa kama swalatul jumua. Waona sasa Waislamu hao? Hao watarudi kuja kuchukua. Hao watarudi kuja kuchukua. Hao ndio wale wenyewe. Lakini ikiwa ni nyinyi ambao sababu kidogo hakuendewi msikitini, mvua kidogo msikiti kwisha, hakuna tena kuendewa, imamu ameachwa peke yake, sijui kumetokea nini kidogo, kitu kidogo, siwezi kwenda, baridi kidogo, ushajifunika shiti, utabakia kusema tu yetu yetu. Na wewe angalia namna gani dhulma ambazo zaendelea Baitul Maqdis mpaka leo. Kisha tizama jinsi gani madola mengine yasiyokuwa madola ya Kiislamu yalivyonyamaza kunyamazia dhulma ambazo wafanyiwa watu wa pale. Na si kwamba wote ni Waislamu, wako ambao katika wao si Waislamu. Jinsi gani dhulma wanazofanyiwa wale pale, wamenyamaza kuthibitisha maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wataitana kama vile wanavyoitana watu katika sinia ya chakula. Si lazima kuitana kwamba wote wao wako pale kukifanywa dhulma, wameketi kule. Kunyamaza na kuridhia yale yanayofanyika kule, kutotia neno, kutotetea, kutosaidia, ndiyo kuitana kwenyewe huko kwa ajili ya kwenda kumdhuru Muislamu. Kwa ajili hiyo, alama ya kwanza ambayo twaishi nayo katika alama za Kiyama ni haya tunayoyaona ya Waislamu kunyanyaswa kila mahali. Haya tunayoyaona haya ya Waislamu kuonewa kila mahali, ulimwengu mzima. Mara tutaketi utasikia Burma Waislamu huko onewa, mara sijui imefika Ramadhani utasikia sijui wapi China, sijui wapi Waislamu wenye kufunga sijui wameletwa matatizo gani. Mara utapata habari mwanamke wa Kiislamu sijui mwenyewe amejitanda vizuri hijabu zake, sijui amefanya kitu gani. Yani dhulma kila kona ni mojawapo wa alama za Kiyama ambazo tuishi nazo. Mambo haya yatufanye sisi tuamke na tuwe wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka msamaha na kwa kutubia katika yale tulionayo, ili kwa sababu Kiyama tayari wakati wake umefika. Alama ya pili katika alama ambazo tuishi nazo, alama za Kiyama, ni alama inayoitwa adamul mubalati bimasdari lmal, hal huwa min halal au min haram. Kutojali income ya zile pesa, pesa zaingia kwa njia gani, mali yaingia kwa njia gani? Je, yaingia kwa njia ya halali mali ama yaingia kwa njia ya haramu? Kule kutojali mali yaingia kwa njia gani, jambo hilo ni mojawapo wa alama za Kiyama ambazo tuishi nazo hii leo. Wewe zungusha macho yako kila upande, utakwenda kupata mali ipo ya halali yapatikana na ya haramu yapatikana, lakini wengi wamejikita katika kuitafuta mali kwa njia ya haramu kuliko na kama namna wanavyozikimbia njia za halali. Wamejikita huko kabisa. Leo tumefikishwa mahali sisi Imekuwa mojawapo wa njia za kupata mali ni mtu kuketi uchi. Yaani mtu kuketi uchi ni mojawapo wa njia za kupata pesa. Akajipige mapicha ayatupe kwenye mitandao, TikTok, sijui wapi wapi. Kila anavyofanya, kila watu wanavyofuatilia, kila watu wanavyo, kama ni kulike au kama ni nini, yeye ndivyo namna anavyojitengenezea nafasi ya kulipwa. Hivi mali unayoipata kwa sababu ya kuanika viungo vya mwili wako wazi hadharani, mali hiyo kuna namna ya kusema ya halali? Lakini watu ndo waona ndio njia rahisi. Na wangapi na wangapi na wangapi ambao wamekusanya mali zao lakini ni kwa njia ya haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa mfano mzuri kwa Qarun. Qarun alikusanya, akakusanya, akakusanya, lakini alipofika mahali ikawa ile mali yuitumia kwa namna ambayo sio, Mwenyezi Mungu alimwadhibu kumwambia Muislamu mwingine atakayekuja baadaye, mali itafute kwa halali. Hilo jambo la kwanza. Pili, ukishaipata itumie katika mambo yanayomridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fikia mahali sisi leo jinsi ambavyo twaenda mbio kuitafuta mali, jinsi ambavyo twaenda mbio kukusanya mali, tumefikia mahali hatutaki kujali, almuhimu tuipate mali. Kama ndani mna riba, kama ndani mna uwizi, kama ndani mna lolote, potelea mbali. Almuhimu tu sisi tupate nini? Tupate mali. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi amepokewa akisema, la yatiyanna ala nnasi zaman la yubali almar'u bima akhadha almal, la yubali almar'u bima akhadha almal amin halalin am min haram. Utakuja fika wakati hajali mtu mali ameipata kwa njia gani. Mtume asema utafika, hajali ameipata kwa halali wala hajali ameipata kupitia haramu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wewe mwenyewe keti ujichunguze mali zako, keti ujichunguze kipato chako, wapata kwa njia gani? Maendeleo wafanya ahlan wa sahla, lakini wayafanya kwa pesa inaokuja vipi? Kama yaja kwa haramu, acha. Kama yaja kwa njia isiyomridhisha Mwenyezi Mungu, acha. Utajiri wa haraka ni mbaya, na Mwenyezi Mungu hakutuumba sote tuwe matajiri, wala hakutuumba sote tuwe na mali nyingi. Mwenyezi Mungu ametuumba sote tupate riziki, tumwabudu. Tutofautiana, kuna mwenye riziki nyingi na kuna mwenye riziki kidogo. Riziki ametuumba tutapata, khalas. Sasa hapa kwenye mali, si kila mmoja ameumbwa kuwa tajiri. Haukuambiwa usifanye namna za kuwa tajiri, lakini fanya za halali. Kwa hiyo wakati unapoona wenye kukusanya mali kwa njia za haramu ni wingi, mtu ende akafanya advertisement ya pombe, aende akafanya advertisement ya mwili wake, aende akafanya advertisement ya kamare, walipo mapesa mengi mengi, yale yasikuhadae na wewe ukafikia kusema acha na mimi nitafute kwa njia ya haramu, itarudi kuangamize na utakwenda kulia siku ya Kiyama. Hakikisha wakusanya kwa namna ambayo ni ya halali. Kwa hiyo jambo la kuona dunia watu wakusanya kwa haramu ni mojawapo wa alama za Kiyama ambazo twaishi nazo katika wakati huu. Tunapoiona yatufunza nini? Yatufunza kwamba jamanini, tutafuteni ya halali na turudini katika mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya tatu katika alama ambazo ni za Kiyama na tuishi nazo ulimwengu huu wa leo ni alama inaitwa tarkul hukmi bima anzala Allah, kuacha kuhukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akiwa na mambo yake hayuko tayari kwamba aekewe uamuzi wa yale mambo kupitia Kitabullah. Hayuko tayari kesi yake itatuliwe kupitia Kitabullah. Hayuko tayari mambo yake yawekwe sawa kupitia Kitabullah, bali yuko tayari atafute namna nyingine ya kwenda, kama ni kuhukumiwa, kama ni nini, lakini namna zingine zisizokuwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo haya sana yakitokea sana hutokea katika masala ya mirathi, sana katika masala ya watu kurithi. Hapa ndipo ambapo watu wengi huwa hawako tayari kwenda kurithishwa kulingana na Mwenyezi Mungu alivyotufundisha. Wakati ilmu zote tuzijuazo kwenye Qur'ani ziko, ila zimegusiwa gusiwa, isipokuwa ilmu al-mirath. Almawarith Mwenyezi Mungu ameitaja kwa tafsil katika Qur'ani, ameitaja yote katika Qur'ani ili watu tu wasije kutatizana katika masala ya kurithi mali. Lakini kwa sababu mwanamke akiona pana kifungu kinachosema lidhakari mithlu hadhil unthayain, mwanamume mmoja apate mafungu ambayo wangeleyapata wanawake wawili, kwa mwanamume awe amemzidi mwanamke mara mbili, huwa wakiona hapa ni kama bado hapajatufeva sisi, tufanyeje? Wacha tukimbilie upande mwingine, tuache hukumu ya Mwenyezi Mungu, twende huko, kwa sababu huko tutaambiwa ni nusu kwa nusu. Hakuna mambo ya sijui wewe ni mme wewe ni mke, hakuna mambo hayo. Huko kwetu ni mambo ya usawa. Watu wakaacha kuhukumiana kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepokewa akisema, latunqadanna ura alislami urwatan urwatan, zitatanguliwa, ama kwa lugha yetu zitavunjwa vunjwa kamba za Uislamu moja baada moja. Al-urwa kwa ile tafsiri yake haswa wenyewe wanasema ma yuawalu alayhi, ni kile kitegemewacho, lakini ili tuweze kuikurubisha kwenye ufahamu tuiite tu kwamba ni kamba. Itatanguliwa kamba ya Uislamu moja baada moja, yaani watu itakuwa wanaifungua kamba hii wanaiacha, wakishamaliza wanafuata hii wanaifungua, wakimaliza wanafuata hii, itakuwa za bomolewa bomolewa moja baada ya nyingine, zikibomolewa bomolewa. Mtume akasema fakullama intaqalat urwatun tashabbatha an-nasu billati taliha, kila ikifunguliwa kamba kamba watu watakuwa wakiishika ile kamba nyingine ambayo bado haijafunguliwa. Hii huku ishafunguka, wanachana nayo, wanashika nyingine ili nao waifungue waachane nayo, washika nyingine ili waifungue waachane nayo. Watu watakuwa wanazifuata moja baada ya moja, wakizifungua wakizifungua. Mtume akafafanua hizi kamba makusudio yake nini? Al-urwa ma hiya? Mtume akasema fa awwaluhunna naqdha al-hukm wa akhiruhun as-sala. Ya kwanza itakayotanguliwa, kamba ya kwanza itakayofunguliwa watu waachane nayo hawaitaki tena, ni al-hukm, kuhukumiana kwa yale aliyoteremsha nani? Mwenyezi Mungu. Ndio jambo la kwanza Waislamu watakalolikimbia, jambo la kwanza watakalokuwa hawalitaki, washalieka nyuma ya vishogo vyao, wanaendea lengine nalo alieke nyuma ya migongo yao, waendee lengine. La kwanza litakalowekwa nyuma, Mtume atuambia ni nini? Ni alhukm. Hadithi hii katika kushereheshwa katika hii fa awwaluhunna naqdan alhukm, baadhi wameandika wakasema maksudio yake ai tarkul hukmi bi shar'i llahi ta'ala, watu wataacha kuhukumiana kwa sheria ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kwanza. Kisha wastibdalu ahkamin wad'iyatin min hukmi al-insan, watabadilisha Hukumu zilizowekwa tu na mwanadamu, bil ahkami shar'iyya allati wada'aha Allah, wataziacha zile hukumu za kisheria alizoziweka nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu watakuwa tayari kufuata sheria za mwanadamu, waache sheria za nani? Za Allahu Jalla Jalaluhu. Na ndio maana kuna baadhi ya maswali wewe waweza kujiuliza. Wewe ushaona mwizi ameiba akashikwa akakatwa mkono? Huko kukata kiganja cha mkono ni sheria ya nani? Allahu Jalla Jalaluhu. Umeliona hilo? Hata katika hizo dual ambazo zadai ni dual islamia, dola za Kiislamu, umeliona hilo? Na likitokea labda ukichunguza ni katika wale watu wa chini chini, wale dhuafaul qaum, wale wanyonge wanyonge. Lakini ikiwa ni wale wenyewe, wale maalwatan, wale wenyewe wenye mji wale, hata mtu akafanya katika wao hutafutwa kila namna lile jambo listiriwe stiriwe, lizibwe zibwe, lifichwe fichwe, story ishe hivyo chini ya maji. Wewe umewahi kusikia hata mara moja katika hizo dola za Kiislamu mtu aliyepatikana kwa makosa ya uzinifu amefanyiwa rajm, au rajmi yeke mbali, amepigwa mijeledi, fajliduhum 80 jalda? Umepata? Wewe umepata kuona hawa ambao kwamba quta'u turuq, wanaopeleka watu mbio kwa kuwashikia silaha na kuwadhuru, umepata kuona wakichukuliwa hukumu kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu, wakakatwa mikono yao na miguu yao kinyume nyume, katwa mkono wa kulia mguu wa kushoto, ama mguu wa kulia mkono wa kushoto. Umeona? Na ni ngapi katika sheria za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ambazo hujaziona wewe zikitabikishwa? Sikwambii kwetu, ukwetu hata usikutaje huko. Mimi nakwambia huko wanakosema kwamba ni nchi za Kiislamu, umeona ama kusikia ama kupata taarifa? Kwa sababu kamba ya kwanza itakayoachwa nyuma ni kuhukumu kwa kile alichokiamrisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikitokea kwa taka kuhukumiwa kwa hizo, sasa huanza kutokea makundi tele, sijui haki za binadamu, sijui kitu gani kitu gani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ametupa adhabu. Wewe angalia, unapoiacha kanuni ya Mwenyezi Mungu ambayo ndio ilikuwa na maslaha kwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu huleta jambo kubwa zaidi kuliko ile kanuni mlioiacha. Mwenyezi Mungu ametutaka tukimpata mtu ameiba tumkate hichi, si ndio? Sisi twasema haki za kibinadamu, badala yake tukimpata ameiba yafanywa nini? Yuauliwa. Kubwa ni lipi? Kubwa ni lipi? Tumeingia katika adhabu sisi wenyewe, tumeingia katika kujitesa sisi wenyewe. Lau tungelishika ile kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusingelikuwa kwafanyika jambo kama hilo. Wewe angalia katika hawa wanaodhulumu watu, wanaowapora watu mabarabarani, kuwashikia silaha, lau ingelikuwa yule mtu fulani akijulikaniwa yukaa nyumba ile ndiye anayedhuru watu na silaha, huenda akashikwa akafanyiwa ile hukumu, kungelipatikana mwingine mwenye kufanya. Mwingine angeona nitashikwa mimi nifanye kadha, lakini ilipokuwa yajulikana, pengine tuseme yuogopwa, hakuna mwenye kufanya kitu, familia yake yaogopwa, kadha na kadha. Mambo yalipofika hapo, Mwenyezi Mungu anatuletea mambo mabaya zaidi. Hakuna tena amani, hakuna tena utulivu. Wakati mwingine hata kutoka kwenda msikitini wewe alfajiri waweza ukawa wafikiria kwa sababu ya hao vijana wenye kudhuru watu. Mwenyezi Mungu awabadilishe. Yule bwana mmoja ametoka safari, akija mjini muda mrefu kwa safari, hajui aliyokuwa yakiendelea. Siku aingia ameingia, amelala nyumbani kwa mke wake, akiamka alfajiri atakutoka ende msikitini. Mkewe ikamwambia usitoke. Kwa nini nisitoke? Tatoka. Umekuja sikia adhana? Ndio, lakini kumeharibika. Nitatoka. Wakati wanayazungumza hayo, kuna huyo azungumzwae yuko rada alfajiri na silaha yake, awatafuta watu wa kuwaibia, awatafuta watu wa kuwashikia silaha, wapore mali zao. Mke amwambia mume, usiende, Usitoke. Akamwambia kwa nini? Akamwambia hujasikia kuna bwana siku hizi aitwa Abu Bakr al-Hawara, huyu hamuachi anayetoka alfajiri. Huyu Abubakar yuko hapo, kumbe dirishani mwenyewe anaona mkojo, akojoa chini ya dirisha la watu, asikia ndani atajwa. Ule bwana akainua mikono akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, shuhudia kwamba mimi nilikuwa natoka naelekea katika nyumba yako kukusujudia, lakini kuna bwana ambaye ni sababu sisi tusifike misikitini kukusujudia na kushtakia bwana huyu. Yule bwana pale chini ya dirisha, ule moyo wake ukampiga moja kwa moja pap, kuna kitu kikamgusa ndani ya moyo. Anajiambia, mimi nimefikia mahala watu wananishtaki kwa Mungu na wakosesha hata kwenda msikitini kuswali. Mimi nimefikia wapi? Watu wamefikia daraja kutoka kwenda msikitini, sababu ya kushindwa kwenda ni nani? Ni mimi. Mimi yaonekana huko ninakokwenda naenda katika kuangamia. Ikawa ni sababu akatubu, akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana na hawa wetu ni dharura pia tuombe Mwenyezi Mungu awabadilishe, kwa sababu mwanadamu hubadilika. Kwa ajili hiyo, kuacha kuhukumiana kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ni mojawapo wa alama za kiyama ambazo tuishi nazo, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa ameshatugusia katika mafundisho yake. Tukiliona jambo hili la tuelekeza wapi? La tuelekeza kwamba turudi katika mlango wa nani? Wa Allahu tabaraka wa taala, wakati umekwisha. Alama ya nne. Alama ya nne ni alama inayoitwa dhahabul akhyari wassalihin wa kathratul ashrari almufsidin, waja wema kuondoka ulimwenguni, kufa, kisha dunia ijae watu waovu. Ukiangalia kulia waovu, kushoto waovu, mbele wana watu waovu, nyuma wana watu wamezunguka kila upande, watu walioko ni waovu waovu. Watu wema wafa mmoja mmoja tu, watu wema kidogo. Ni mojawapo wa alama za kiyama ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitaja. Na hata wakati tulioko huu tumwombeni Mwenyezi Mungu salama, lakini waovu ni wengi kuliko wema. Hizo mitandao za kijamii zimemilikiwa, zimetawaliwa na waovu kuliko zilivyotawaliwa na wema. Hubidi wafuatwe huko huko. Watu wakikimbilia kwenye mitandao, hubidi dawa wafuatwe nazo huko huko ndani ya mitandao. Darsa warushwe humo humo, mihadhara warushwe humo humo, nasaa warushwe humo humo, kwa sababu huko ndiko waliko wafuatwe huko. Bila ya hivyo ufisadi utazidi kuongezeka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na maimamu mbalimbali amepokewa akisema maneno haya, kaifa bikum wa bizaman, au katika riwaya nyingine Mtume alisema yushiku an ya'tiya zamanun yugharbalu nnasu fihi gharbalatan tabqa huthalatun minan nas. Mutakuwaje nyinyi mukifikiwa na wakati? Hali yenu itakuwa namna gani? Au katika riwaya imekurubia kwamba uje ufikie wakati yugharbalu nnas, watu watatujwa, watu watatujwa tujwa kama namna ambavyo hutujwa tujwa yale, kama ni mahindi, kama ni nini, vitu vilivyosagwa hutujwa tujwa, ule uchafu ukabakia juu, ule usafi wote ndio ukashuka wapi? Ukashuka chini. Mtakuwa vipi nyinyi mkifikia zama hizo? Katika haya maneno ya yugharbalu nnasu gharbala, katika walioisherehesha katika sharehe ya Sunan Abi Daud Aunul Ma'bud ameandika akasema, yugharbalu nnasu, maana yake yadhhabu khiyaruhum, watu wema watakufa, wayabqa aradhiluhum, watabakia wale watu duni. Katanqiyatil ghirbal, Kama namna kinavyosafisha kile kutujio litahin, kusafisha ule unga uliosagwa, ule unga uliotiwa pale mtamboni ukasagwa vizuri, kuna ule kama uchafu uchafu utakaobakishwa usichanganyike. Kuna kitu chaitwa ghirbal, kimefanana na kitujio lakini huwa hichi ni kikubwa. Wanasema Mtume amefananisha kwamba waja wema wote ndio wale vitu, ule unga safi ambao utakuwa umeshuka, yani wameshakufa. Waovu wote ndio watakaobakia pale juu, ambao ndio ule uchafu uchafu ule watakuwa wako pale, watakuwa wamejaa, wema hawaonekani. Mtume auliza, mutakuwa katika hali gani mambo yakifikia hapo? Qad mazijat uhuduhum, qad marijat uhuduhum wa amanatuhum wakhtalafu fakanu hakadha, zimechanganyika ahadi zao, amana zao zimechanganyika, wamekhtalifiana, watu hawafai, wamekuwa hivi. Mtume aliposema amekuwa hivi, akashikanisha vidole vyake hivi, shabaka baina asabihi, akashikanisha, yani wamechanganyikana namna hii. Takuwa hali gani ukifika wakati watu ni waovu, wema hakuna, hao waovu wenyewe wamekorogeka korogeka, mambo yameharibika. Mtume ametumia neno qad marijat, maana kuchanganyikana, kama ilivyo katika baadhi ya aya za Qur'ani, fahum fi amrin marij, jambo lililochanganyika, maraja albahraini yaltaqiyan, ule mchanganyiko wa bahari mbili. Sasa Mtume, maanake mambo yamechanganyikana, watu ni waovu, kumeharibika. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusema hivi, wale masahaba wakamuuliza, kaifa bina ya Rasulallah, tufanyeje tukifikia mahali tuzungukwa na watu waovu watupu, tufanyeje? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ta'khudhuna ma ta'rifun, yale mnaoyajua yashikeni, watadharuna ma tunkirun, yale ambayo hamuyajui yaacheni, watukbiluna ala amri khassatikum watadharuna amra ammatikum, mushike yale mambo yenu makhsusi, muache hayo mambo mengi yaliyoenea. Hivyo ndivyo ambavyo nitawaelekeza mfanye. Na wakati huu ambao tuko, ndugu yangu, wakati huu ambao tuko wakaribia kwamba ndio huu uliotajwa na Bwana Mtume. Waovu wameenea kila mahali, kila mahali kumejaa watu ambao wajitahidi kueneza uovu mahali pale. Angalia juzi mambo namna yalivyo, tumeshtuliwa ulimwengu mzima na jambo linaloitwa LGBTQ, chama cha mahanithi na wasagaji duniani, chama cha liwatwi. Wenyewe watakawatambulike ulimwenguni. Hapa kwetu waliporuhusiwa wafungue vyama, maandamano yalifanyika ama yakufanyika? Yamefanyika. Lakini kwa sababu waovu wameenea kila mahali, hatua gani imefanywa? Hata Waislamu walalamika, umma islamia walalamika. Nenda kapitie wewe, soma news za ulimwengu. Yule kiongozi sijui wa nini wa Vatican, kama itakuwa sijakosea, amewaruhusu wale wa makanisa mengine sijui kwamba sasa tuweza kuwabariki wapenzi wa jinsia moja. Angalia ulimwengu unavyokwenda. Hapa kwetu hivi juzi, chama maarufu cha Muhuri ambacho kimejitokeza kwamba ni chama cha Kiislamu, alizungumza nini ule aliyokuwa Chief Justice wa zamani, ule ambaye alikuwa akivaa mpaka kipuli katika sikio lake kweupe hadharani bila ya kujali, asema kwamba jamanini, sijui sasa tuhakikisheni kwamba twawapatia haki zao hawa wapenzi wa jinsia moja. Huu ulimwengu waenda wapi? Kwa tafutwa nini? Ukienda katika maruninga kunalazimishwa kabisa watoto wadogo watizamishwe hivyo vitu. Ukienda katika masimu kwa lazimishwa watoto wadogo watiwe hizo fikra. Sote tulikuwa twajua kwamba kuna fikra za kwamba mpaka kwenye masilabasi ya mashule ziwekwe.
Si ndivyo tulivyokuwa tukifahamu? Kwa zungumzo namna hiyo kila mahali kwamba sitakutiwa katika mashule zifundishwe, kwamba sijui mtoto afundishwe. Sasa sijui kuna family, hii ni family baba na mama na mtoto, alafu sijui picha nyingine baba na baba pia nao ni family, mama na mama nao pia hao ni nini family. Yani mpaka wakati kujiuliza huu ulimwengu umeenea waovu kiasi gani? Ikiwa haya hayakupi picha kwamba ulimwengu umeenea waovu, watakaopatiwe picha na kitu gani? Imefikia hadi, imefikia mahali ili nchi yenu ya kimaskini ipate misaada kutoka kwa hao waovu, ni mkubali haya mambo yapite. Mkubali ushoga pale kwenu, mkubali usagaji pale kwenu, mkubali haki zao, kila kitu. Sasa nyinyi ndio mutamiminiwa misaada kweli kweli. Mkikataa, sijui ni nchi gani, juzi ni Uganda, kama ni nchi gani, misaada inafungwa. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mwajifanya hamtaki, nyinyi hamtaki kuwatambua watu, hamuone kama senti yetu mtaiona. Siasa tutajwia, siasa ya kumchapa mtu na nini na njaa, ili kusudi njaa ikimgonga arudi akusikize katika yale unayoyataka. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelekeza kwamba katika wakati kama huo, ikiwa waovu wameenea kila mahali, shikana na yale ya kheri unaoyajua, achana na yale yanaozukazuka usiyoyajua. Shikana na wale wema unaowajua, achana na watu wapya wapya waovu wanaozuka usiowajua. Hata kama ukishikana na hao watu wajua kwamba utakuwa bilionea, utakufa na hutozikwa na karatasi moja ya noti pale kaburini, utakwenda wewe tu. Kwa hiyo shikana na Mola wako, kwa sababu hicho ndicho kitakachokwenda kukufaa kesho siku ya Kiyama. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameagusia hayo. Wenyewe wanasema katika upande wa lugha ya Kiarabu, katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tabqa hufala, akatumia kwa harfu ya tabqa huthala kwa harfu ya the. Wasema lakini kilima hichi hichi iko hadithi nyingine Mtume amekitumia kwa fai, kumaanisha waweza ukakitumia kwa njia zote mbili, kwa hufala na kwa huthala, na yote yamaanisha wale watu duni duni, wale watu waovu. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokewa akisema yadhhabu salihun alawwalu falawwal, wataondoka waja wema mmoja baada ya mwingine. Wayabqa hufalatun kahufalati shairi au tamri la yubalihimullahu bala, wataondoka waja wema, kutabakia waovu wale takataka, Mwenyezi Mungu hatowajali hao watu. Na kiyama kitakaposimama, kiyama kitasimama dunia ina waovu watupu. Kiyama hakitosimama mpaka katika hii ardhi itakuwa hakusemwi Allah. Hakuna mtu mmoja dunia hii anayesema nini hiyo Allah. Ni waovu watupu ulimwenguni. Kiyama hakisimami mpaka ifike mahali watu, Mtume asema, wanaingiliana kama wanavyoingiliana punda, taharuj alhumur. Hapo barabarani mtu yuastarehe na mwanamke wake, mwingine pale yastarehe. Ukitembea barabarani namna hiyo, watu ndani ya usafiri, mambo yatafikia hapo, waovu watupu. Mtume akasema fa alaihim taqumu saa, kupitia hao waovu hao, wakati dunia haina waja wema, ndio kiama kitafanya nini? Kitasimama. Kiama kikisimama, dunia imejaa waovu watupu, na tuwaona hivi sasa namna walivyokithiri katika ulimwengu mzima. Al-Imamu Al-Qurtubi katika At-Tadhkira fi ahwali al-mauta wa umuri al-akhirah, wakati akiizungumzia hadithi hii alisema ibaratun, pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoanza kwa kusema yugharbalu nnas, hilo neno yugharbalu nnas, Al-Imamu Al-Qurtubi asema ibaratun, hapo hayo ni maelezo Mtume alikuwa yayatoa an mauti al-akhyar, kwamba watakufa waja wema, Wa baqa'il ashrar, na kutabakia watu waovu, kama yubqi alghirbal min huthalati ma yugharbiluhu, kama namna linavyobakisha lile tujio ule uchafu ambao umelituja. Na zote maana zake tulizozisoma zarudi kwamba waja wema watakuwa wafa mmoja baada ya mmoja, kila kuchapo kwa enea waovu tu katika dunia, kila kuchapo. Mambo yakifikia hapo, wewe tayari jua kwamba kiyama hichi hapa. Rudi kwa Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Zile stori zetu za kuketi na mtu kujiona bado ni mdogo mdogo, kujiona sijui 30s, sijui mpaka nifike 60, mpaka hizi stori zifutwe. Yule bwana mmoja katika maneno aliyoandika amesema nini? Amesema waman yaqul inni saghirun asbiru hatta akhafa Allaha hina akburu fa inna dhaka gharrahu iblisu wa qalbuhu muqaffalun matmusu la khaira fi man lam yatub saghira wa lam yakun biaibihi basira. Asema yoyote anayesema inni saghir, mi bado mdogo, bado mimi kijana, asbiru, nitangojea ngojea, hatta akhafa Allaha hina akburu, nitaanza kumwogopa Mungu kuswali nikiwa mkubwa, bado bado, acha nile ujana. Kama namna kwenye manyimbo na nini ambayo utayasikia kwenye magari manjiani ukipita, hata uwezi kuyaziba masikio yako usisikie. Watu ulevi mtupu, uzinifu mtupu, uchafu mtupu. We bado ni kijana, nenda ukayafanye maovu, tafuna ujana wako, kila kitu. Anayejiona bado ni mdogo, eti yasema ataanza kumwogopa Allah akiwa mkubwa, huyu mtu shairi asema fa inna dhaka gharrahu iblisu, huyo ameshadanganywa na nani? Ibilisi. Ibilisi amemdanganya huyo. Aliyekwambia hufi mpaka uwe mzee ni nani? Aliyekujulisha kwanza kwamba wewe utaketi mpaka huu umri unaosema ni nani? Wa qalbuhu muqaffalun matmusu, Iblisi amemdanganya na moyo wake pia ushapigwa kufuli huyo, moyo wake ushafutwa nuru ya uongofu. Anamaliza anasema la khaira fi man lam yatub saghira, hana khairi mtu ambaye hakuleta tauba ilhali bado yeye ni kijana mdogo. Walam yakum biaibihi basira, wala aibu zake hakuwa akizitizama ili aziende akazitubie. Yeye alikuwa akijiangalia, yuaona kwamba bado yeye ni mdogo, acha naendelee kufanya. Mtu huyu hana khairi. Kutubu ni sasa. Asikudanganye mtu kwamba wewe ni kijana, utakufa alhabib, utazikwa. Pamoja na kwamba una miaka 10, kwafa mtoto matumboni, kwafa mtoto baada ya kuzaliwa kwa wiki na mwezi na masaa, kwafa mtoto kwa miaka 3. Wewe 20, kwa nini huwezi kufa? Wewe 30, kwa nini usife? Wewe una ujanja gani ambao yule alikuwa ameukosa mpaka wewe uendelee kuishi? Tubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila tulioelezwa kuhusu kiyama, basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ametujulisha, na leo hii kila tulichoelezwa twakiona. Ndugu zangu, katika jumla ya hizi alama ni jambo linaloitwa kathratu mautil faj'ah. Kathratu mautil faj'ah, uwingi wa vifo vya ghafla. Mtu mlikuwa naye sahi, mara baadaye wapigiwa simu ama wapata habari, wapokea message kama bwana fulani amefanya nini, ameshatuacha. Mmeswali pamoja magharibi, kufikia Isha waambiwa bwana fulani alipotoka alizidiwa, akaenda mbele za haki. Oh, aliingia ndani ya gari yenda safari akapata ajali. Oh, kadha. Yani vifo vya ghafla kukithiri, na usiulize namna gani vilivyokithiri hivi sasa. Mpaka ukiwa waangalia news hautarajii kwamba utaitizama mpaka iishe bila kupata ripoti kwamba kuna watu wamefanya nini leo, wamekufa. Kifo cha wingi cha ghafla. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi amepokewa akisema, inna min amarati saa, hakika miongoni mwa alama za kwamba kiyama tayari, An yadhhara mautul fajaa, yadhihiri mauti ya ghafla. Kiketi kidogo wapata habari kwamba mtu amefanya nini? Mtu amekufa. Na usiulize namna gani hivi sasa jambo hili twaliona kwa wingi, twalisikia kwa wingi, twalishuhudia kwa wingi, watu wafa kweli kweli. Ndugu zangu Waislamu, haya tulioyazungumza pamoja na mengine kadhaa ambayo kwamba kulingana na wakati hatutoweza tena kuyamalizia yote, lakini yote haya lengo letu katika haya ni moja peke yake. Lengo letu ni kukumbushana, kuhimizana kwamba jamanini, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile fikra tulizonazo za kuona kama ambaye kifo cha wapata wengine si sisi, kuona kama ambaye Israeli hatukumbuki sisi, bado muda wetu, hizi fikra ni fikra potofu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kila nafsi itayaonja mauti, kila nafsi. Hakuna nafsi ambayo haitoyaonja mauti, iwe ni leo, iwe ni kesho, iwe ni mwaka ujao, iwe ni miaka 10 baadaye, lakini kila nafsi itafanya nini? Itaonja mauti. Usiketi mpaka ya kujilia ghafla, kisha alafu ndio useme kama katika Qur'ani ilivyotuambia mtu sasa, hata idha jaa ajala aya imesema vipi? Mmoja akiaona mauti ndo amwambie Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin, ya Rabbi nibakishe tena kidogo. Ulikuwa wapi wewe? Mwenyezi Mungu asema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, muda ukifika sekunde, wacha dakika, sekunde huongezwi. Pumzi unazozipumua ziko counted, haujui idadi yake uliandikiwa ngapi. Labda uliandikiwa kutoa na kuingiza 1000 tu basi. Kadiri unavyozingiza na kutoa, waipunguza ile idadi yako kule mpaka itafika ile leo kufikia saa 3 za usiku itakuwa ndio ile ya mwisho imefika. Hutoongezewa nyingine ya kupeleka ndani, hupewi. Utakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa bado tuna nguvu zetu, bado tuna afya zetu, na Mtume ametufungulia siri kama hizi kwamba ukiona kitu fulani jua kwamba kiyama tayari, ukiona kitu fulani jua kiyama tayari, kinachokufanya uendelee kuketi na kusubiri ni kitu gani? Turudini kwa Mwenyezi Mungu, tutubieni dhambi zetu kwa Mwenyezi Mungu, tubadilisheni mifumo yetu miovu katika maisha, tuweke mifumo iliyo mizuri, kwa sababu hatujui ni saa ngapi, ni mahali gani tutakutana na mauti yetu. Na baada ya yote hayo, tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima inda almaut, wakati roho zetu zikiwa zatoka, atupe uwezo na nguvu ya kusema la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Insha Allah, kwa haya tuliyozungumza, ikiwa ni mazuri ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna mahali ambapo pana matelezo ama kitu chengine, hiyo ni yetu. Mwenyezi Mungu atatusamehe katika hayo. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.